Corona ipo na inaua kweli kweli. Tunapoteza maisha ya watu wengi sana wasio na hatia. Tumepoteza maisha ya tangu viongozi wakuu wa nchi, wasaidizi wake wa Ikulu, familia zetu. Sijui kama kuna familia haijaathirika na COVID-19. Mimi kama nilivyotangaza na familia yangu ilivyotangaza, tumetoka kuzika mtu victim wa COVID. Na sio yeye tu, kwa wiki hii moja ambayo nimekuwa Kilimanjaro, misiba iliyotokana na COVID ilikuwa ni misiba zaidi ya 15 ya watu naowajua mimi. Sasa tulifanya mismanagement. Serikali hii ya Chama cha Mapinduzi tuliiambia tangu mwaka jana kwamba hili jambo ni tatizo, msilifanyie usiasa, msilifanyie utani. Mwenda zake akalifanyia utani na serikali yake yote ikamuunga mkono katika kulifanyia mzaha na najis ya maisha ya watu. Matokeo yake imefeka watu wa kutosha, lakini bado inaendelea kufeka watu wengi. Sasa mimi kuna mambo matatu mahususi ningependa kuyazungumza, nikitaka serikali itoe majibu kwa Watanzania, kwa sababu maisha kwetu ni haki yetu. La kwanza, hadi sasa hivi hatujaweza kuona national strategy on COVID-19. Hakuna mkakati wa kitaifa ulio wazi wenye bajeti wa kupambana na COVID-19. Hakuna. Kama upo wanaujua wenyewe serikalini, Watanzania hawaujui. Mkakati ambao ungeeleza mambo mengi, vitendea kazi, namna ya kuwalinda wahudumu wetu walioko mstari wa mbele, namna ya kufanya matibabu na protokoli nyingine zote za masuala yanayohusiana na COVID-19. Serikali hii hii iliwadanganya Watanzania kwa kiwango kikubwa kwamba korona itaondoka kwa maombi kwa Mungu. Sawa, kila jambo linategemea maombi kwa Mungu, lakini sayansi ni sayansi na Mungu wetu ni Mungu wetu. Tusimwingize Mungu kwenye vishawishi ambavyo havina kichwa wala mkono. Kitu cha ajabu, ndugu wa Tanzania, serikali ile ile na mawaziri wale wale wa afya waliokuwa wanawadanganya Watanzania tukafukizane kwa mitishamba, ndio hao hao wako serikalini leo wanatuambia sasa tuna korona. Katika nchi zenye kuheshimiana ambako viongozi wanajifunza kuhesabika, yani accountability, waziri wa afya na naibu wake na mganga mkuu wa serikali, katibu mkuu wa wizara ya afya, hawa ni watu ambao walipashwa kuwa wameshaachia ofisi za umma siku nyingi sana. Hawa walipotosha taifa kwa muda mrefu, wakadanganya Watanzania. Mpaka leo Watanzania walio wengi ukiwaambia kwamba kuna tatizo la COVID wanaona ni utani. Sasa ni mawaziri wale wale leo wako ofisini wanatuzungumzia sisi habari ya namna ya kujikinga, namna ya kujipanga, alafu unaona kabisa hawako serious, doesn't come from the heart, haitoki kwenye mioyo yao. Tunaua na tunazika watu wetu. Watu wanaona ni mambo ya kawaida tu. Ukiangalia hata hii miamala ya simu, ukienda Kenya, Kenya waliweka mkakati mahususi wa matumizi ya simu za mkononi kufanya malipo katika kila hatua ya uchumi wao ili kuavoid watu kubadilishana fedha taslimu. Hawa wanatambulisha kodi ya miamala ambayo inazuia watu wasitumie simu kulipa na fedha, wanahamishana fedha taslimu. Matokeo yake tunasambaza COVID kupitia pesa. Jambo hili ni kubwa, serikali haisemi. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho wengi hatujakijua ni gharama za matibabu ya COVID, ambayo kimsingi gharama za matibabu ya COVID zilipashwa kubebwa na serikali kwa 100% kwa sababu janga la corona duniani limetangazwa kama pandemic na WHO na ikatoa taratibu. Na jambo lolote duniani linapopewa kwamba hili ni janga la kimataifa, serikali za nchi zake ndio zinawajibika kuwatibu na kuwakinga wananchi wake. Mgonjwa wa COVID leo ukilazwa hospitali ya Aga Khan, ile utasema ni private hospital, kwa wiki 2 unatibiwa COVID, hutoki pale chini ya milioni 15, milioni 20. Watanzania wangapi wanamudu hizo gharama? Mimi nilikuwa KCMC, ushuhuda kwa ndugu yangu, dawa alizotumia kwa wiki moja tu ya COVID pale KCMC ni zaidi ya milioni 2.5. Mtungi mmoja wa gesi ya kilo 40 anatumia mitungi minne kwa siku, 30,000 mara nne, 120,000. Hiyo ni oxygen peke yake.
Ni Watanzania wangapi wanamudu? Wengi wanakufa kwa ajili ya kukosa dawa, na hakuna utaratibu mahususi unaojulikana kwenye kutibu COVID. Wengine wanatibu kwa regime hii, wengine wanatibu kwa dawa hizi, wengine wanaambiwa fukize, vitu vya ajabu, kwa sababu serikali haikuandaa taifa, hatukuandaa miundombinu ya kupambana. Tulikuwa kwenye denial status, tunakataa tuna COVID, tunakataa tuna COVID, watu wetu wanakufa, tunakataa tuna COVID. Wale wale waliotudanganya ndio leo walio kwenye ofisi za umma wanawaambia kwamba sasa COVID imefika. Lakini nini kinafanyika? Serikali inasema chanjo ya COVID ni chanjo ambayo inapaswa kutolewa kwa mtu kupenda mwenyewe. Hii sio utaratibu wa WHO. Kama mimi nikibeba corona nikaweza kukuambukiza wewe au nikaweza kumwambukiza mwingine ambaye hana chanjo, ina maana naendelea kusambaza ugonjwa ule. Kwenye nchi za wenzetu chanjo ni mandatory, ni lazima kwa watu wote, lakini wanaanzia na yale makundi ambayo yanaathirika zaidi, ambao pengine ni wazee, madaktari ambao wako kwenye mstari wa mbele katika mapambano, vyombo vya ulinzi na usalama ambao wanakutana na watu, mahakama. Lakini Tanzania wanasema COVID itatolewa kwa wanasiasa. Ikija wa kwanza, watakaopewa kwanza ni wanasiasa. Lakini wananchi wakaenda na nyinyi mjitolee tu, mtakaoamua kutibiwa basi mtatibiwa, mnaotaka hamtaki hamtapata chanjo. Chanjo inapaswa kutolewa kwa watu wote, ndugu waandishi wa habari, na tunaitaka serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iweke utaratibu wa chanjo kuwa lazima kwa watu wote. Huu ugonjwa unaua. Lakini public awareness bado iko low sana. Utafikiri Watanzania hawana, sio kwamba eti hawana akili, wamedanganywa. Sasa washike la Samia Suluhu ama washike la JPM. Watanzania wamedanganywa kwa miaka mingi, kwa muda mrefu. Matokeo yake wameweka usugu, wala hawaogopi tena swala la corona kwamba kweli linaambukiza. Wanafikiri pengine ugonjwa huu unaambukiza watu wachache. Uganda imejaa wagonjwa wa corona, Shinyanga imejaa wagonjwa wa corona, Arusha, Kilimanjaro, Dar es Salaam, nchi nzima na corona. Lakini takwimu zinazotolewa na serikali zinatolewa takwimu kama utani. Hawatoi takwimu ambazo ni kamili watu kuona hili janga. Bado serikali inaficha takwimu inazopeleka WHO. Waziri wa afya anacheza cheza makida makida katika jambo hili. Hakuna uwazi na ukweli katika kutoa takwimu zinazohusiana na ugonjwa wa COVID. Ugonjwa una impact mbaya kwenye uchumi. Na tuliwaambia tangu kwenye bunge lililopita, bunge la 11, kwamba uchumi wa nchi utaathirika kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya COVID. Wakapinga, wakasema uchumi wetu unapaa. Sasa hivi matokeo yake wote tunayaona. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, nimesema taifa liko confused. Tunataka wale wote ambao walihusika kulidanganya taifa, ili zoezi hili liweze kupata seriousness, waziri wa afya, naibu wake, katibu mkuu wa wizara ya afya, mganga mkuu wa serikali, hawa ni watu wanapaswa kuachia ofisi za umma kwa sababu wameliingiza taifa kwenye misiba mingi ambayo isingestahili kuwepo in the first place. Hilo ni jambo la pili ambalo ningependa kulitumia kulizungumza. Ndugu waandishi wa habari,